Ni wako Street Sniper Information Collector Mr. 99 Snazi. Like you guys niliwaambia ni aje, I'm Street Sniper Information Collector. Na leo hii niko ndani ya mjengo wa New Generation TV na favorite footballer Bonge la Nyau. Niliwaambia mimi ni Street Sniper na collecting information za kambi mzima. So leo hii nimewaletea player bingwa sana maridadi. So msee ni aje?
Niko bie, niko bie.
Uko poa?
Yeah.
So man, just feel free, uko ndani ya mjengo New Generation TV. So jisikie tu kuwa huru ya.
Asante sana. Asante sana.
And like umekuwa so talkative kwa watu, especially my fans.
Yeah, kawaida.
Eh.
Kawaida, kawaida.
Like you become famous, tena umekuwa ni msee mwenye like unapendwa na watu, umekuwa footballer mwenye umeteka hisia za mafans, unaleta shangwe katika uchezaji wako, so ni kitu ambacho kinafurahisha sana. So kutokana na hali hiyo, sijui wewe una feel aje kama wewe mwenyewe?
So kitu cha kwanza niko so very proud kwa sababu kitu inatokea sasa hivi kwa upande wangu ni kitu ambacho sijaiona hapo nyuma kwa mchezaji yoyote.
Yeah.
So niko so very proud sana kwa sababu ni kitu imetokea tu kwangu kwanza.
Very nice.
Ah.
What about, alafu unaweza tuambia tu kidogo tu story yako ya mpira kwa ufupi mpaka ukatokea kwa kuwa that famous?
So story yangu ya mpira tu kiufupi, kwanza kabisa nilianza academy ya Danger Boys Clinic 6, my coach akiwa ni Rafa. Nikatoka hapo, my first Premier League nilishikia nikicheza La Masia. So but kutoka La Masia nilikuwa nikigusa timu ilikuwa hapo K2, ilikuwa inaitwa Renaissance. So niligusa ball kweli na ball ilikuwa sawa, but matunda haikukuwa vile kama kwa sasa hivi, yeah.
Haikukuwa vile. Okay.
Nikatoka hapo nikacheza Great Power. Great Power pia matunda haikukuwa fiti kaa vile iko kwa sasa hivi. Nikatoka hapo nikaenda Virunga, Premier League yangu ya pili ya nikaenda Virunga, nikatoka Virunga tena nikakuja Great Power kwa sababu Great Power ndio home team. Yeah. So nikakuwa nagusia hapo, Bantu Global ikakuja season 2, season 1, season 2 nilichezea kwa Renaissance.
Renaissance tu hapo.
Yeah. Season 3 nimechezea kwa Muungano, ndo mambo ika change, mambo ikakuwa moto kabisa, kwa sababu Bantu Global season 3 ilikuwa ni group stage game ya pili.
Mambo ikakuwa mambo.
So kuna msee mwenye nilimpiga ile mbaya sana, mbaya sana, so watu wakawa wanataka kujua kipi ambacho niko nacho, so ndio mambo ikachange hadi sasa hivi naona ni nashukuru tu kwa Mungu pia na mafans wenye wanapenda kuniwatch.
Nimpigile mbaya sana. Okay.
Yeah.
So wewe unachukuliaje hiyo situation ya kukua like, unajua kuna like umekuwa favorite footballer, umekuwa ni footballer mpendwa sana karibia kama mzima, alafu the worst thing is umekuwa player tishio kwa timu zingine ama player wenzako. Once tu ukijua ni wewe kwa uwanja, kwa sababu anafaa kukaribia na anafaa kwenda akiwa makini. Alafu pia hapo media pia, haya msepo media umetrend sana, unajulikana sana kupitia kipaji chako hicho. Hiyo hali pia kwa hisia zako ulichukulia aje?
So kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa wale wenye wananifuatilia kwa sababu sio kitu rahisi ianze kusemekana tu media bonge la nyao, bonge la nyao.
Now ni bonge la nyao everywhere.
Yeah. So kuna time hata media yenyewe inakuwa sometime inanibore kwa sababu kuna time tu nikiingia hivi nikiona meso vile zinaingia, ai, kuna majamaa tu wananitext, utakuta wanasema, "Uko sure huyu ni wewe? Uko sure hii kitu?"
Yani wewe ndio unaonekana hapo.
Yeah.
Mtu anakuulizia tu uko sure.
Yeah, "Uko sure huyu ni wewe? Je, uko sure na hii kitu yenye ulifanya unaweza fanya tena?" So hadi kuna time nikipitanga tu mahali kuna majamaa wananitupia ball ati ati ile kitu tuliwatch kwa TV tuache kuwatch kwa TV tuone live.
Wewe utafanya nini? Live.
So juu ni fans inabidi tu niwaridhishe. Pia nashukuru kwa wale watu wenye sasa hivi kuna watu hadi wanakuwa wanajiita bonge la nyao. Ni kesi hadi ilikuwa juzi ya nilipata kuna kijana mwingine ni Mzigua, anasema yeye ni bonge la nyao, amepaka hizi vitu
Hii clip fulani tulipatana, pia mimi nimepatana na hiyo clip by the way.
Ya bonge la nyao. So hadi namtafuta nataka kumuona, Nataka nimuone.
Wewe unasikia aje mpaka mtu ajiite jina lako?
Ah, niko so proud sana, so proud kabisa, yeah.
Wallahi tena.
Juu hata nikienda kuwatch game za watoto wadogo hivi, utakuta hapo ndani kuna watoto tu wanaanza jiita bonge la nyau, bonge la nyau, hata nakuwa nacheka sana. So vitu kama hizo hadi zinanipea furaha, zinanipea motisha ya kucheza ball, yeah.
Okay. Even mimi nikikumbuka my first time kupata na clip yako nilikuwa Nairobi. So tulikuwa tumekaa na jamaa fulani hapo hivyo, akasendiwa clip yako na jamaa. Akaambia, "Aje, unaonaje uchezaji wa huyu jamaa?" Ai, mimi nikaona sasa si huyu jamaa namjua. Hiyo clip yako fulani hiyo. Sasa sijui ulikuwa unajua ama ulikuwa unajua. Kumbe pale vile kuna watu walikuwa wanakutafutia connections outside kutokana na uchezaji wako maridadi. Nilifanyanga kwa ile game ile clip ya kwanza ile trending ile. I was like, oh, mzee jamaa anacheza mbaya sana.
Yeah.
Nikakuwa yes, basi kama ni hivi huko kwa mimi tumekuwa na vipaji. Sasa what about unasema sasa DM zako zimekuwa ati oh, watoto bonge la nyama jamaa. What about wasichana? Kwani DM yako haijaingia hata msichana hata mmoja? Sisi umekuwa famous.
Kwa wasichana,
Tuambie tu ukweli. Hii nayo sikosa.
so
Unajua nyinyi ma player na nyinyi mnakuanga
kuna vitu ambavyo inabidi kwanza tofautishe mpira na wasichana au kilevi chochote kile, ni vitu viwili tofauti.
Tofauti yake.
So nao kwa sababu for now napenda talent yangu, so ni must nikae mbali na hivyo viumbe, ni must kabisa nikae mbali sana.
So unataka kutuambia hata DM haingiangi?
Hata utext aje,
Lakini wana text.
So kutext tu wana text, so lakini so hadi kuna game zingine hata nikicheza watu wanakuja after game, mtu anakuja, msee anakuja ananiambia, bana, kuna demu anataka namba yako, nampea namba.
Lakini umesema hapana, siwezi hutaki kublanda. Ah.
So like hata ikifika usiku demu ana call, nasikia vile anaongea, nacheka tu, namwambia sasa, lakini sasa mind yangu haiwezi kuwa huko sana vile, kwa sababu najua kitu mimi nafanya.
Sasa unachukuliaje hiyo dem na kuDM alafu unakuwa like hiyo pesa zake? How do you care about feelings zake? Unachukulia hisia zake aje? Atakuchukulia aje? Huyu jamaa anaringa vitu gani? Ndio wanawake tena. Sasa wewe ukireact hivyo unajaribu kufikiria pia side ya dem.
So unajua kuna kitu kimoja, hata kama demu akuwe amependa aje, so yeye ataongea ongea tu kiplan, lakini hawezi kuja direct to the point.
Haiwezi kuja direct.
Atakwambia tu, oh, tumeet nini na nini. So hata akiniambia hivyo, mimi tu na assume ni ubeste, so siwezi nikamwambia ati oh, ah ah. Hata kuna time nampigia simu, napiga tu story mbili tatu, inakuwa tu iko sawa, lakini kwa hiyo mambo mengine ah.
Oh, sasa what about akienda kupitia interview siku umesema hivyo na kuna mwenye alikuwa kwa DM yako.
Ah,
Sasa tunaona mringia.
kuna shida kuringa. Unajua si kila mtu anaweza kuona kaa vile mtu mwingine anakuona, sio kila mtu atakuchukulia tofauti. So kama yeye anaweza nichukulia mimi naringa, what about watu wenye niko nao karibu? So watu wa karibu ndio wanafaa kujua mimi ni mtu wa aina gani. So kuna wale watu wenye wanajua mimi huwanga siringi, yeah, lakini watu wa mbali ni lazima watasema hivyo kwa sababu siko na wao vile,
Okay. So Bonge la Nyau.
yeah.
Okay, like you want you to make us one thing clear. Unatoa wapi ujasiri na like ama ujuzi wako pale unapokuwa uwanjani ndani ya game, sawa? Imagine it's not easy. Si rahisi. So unajua kama kuna player wengi. What about you, like uko kwa uwanja? Zile vitu unafanyanga, unajua tuko kwa game. Sasa hiyo ujasiri unapatanga, unaona kama unaweza cost yani matatizo yote kwa timu juu ya hizo vitu.
Matatizo kwa timu juu kwanza kuna zile comment nasikia, kuna watu wanani inbox wananiambia kuwa bro, unacheza game za kitoto, yeah.
Ndio unacheza game za kitoto. Nakwambia hiyo.
Lakini unajua kuna ile kitu kama watu wameona game yangu sana sana, game zangu sana sana. Hapa kulikuwa finali ya Takland ya majuzi juzi tu hapa tulicheza finali hapo, hiyo ilikuwa ligi ya Kakuma 2 ya this tournament ya Kakuma 2 tulicheza, but tulikuwa tuja win, so hakuna nani yenye nimecheza kama hivyo, ile enjoyment yenye mimi nataka hapana.
Parkland.
Juu ya nini? Naangalia kwanza, je, timu iko aje? So tukiwa tuna win, naweza furahisha pia mafans, lakini ikikuwa bado hatuja win ni ngumu sana, kwa sababu bado natafuta bao. So nikianza kutafuta bao siwezi furahisha mafans na kila kitu inaenda kwa step. So first, kwanza kitu ya kwanza ya game, mission ya kwanza nikiingia game ni kufunga kwanza. So tukiwin hata si bao moja mbili kwenda juu, na tunaangalia game za wasee vile wako, hao wasee wanaweza toa zote, kama hawezi toa ndio naanza sasa kufurahisha mafans, juu mafans pia wanataka, kwa sababu Kuona hiyo vitu wenye wanaona TikTok, wanakuja wanakuambia, "Ah, si tunataka tuone live mzee." Live, yeah. So inabidi pia uoneshe kuwa ile kitu yenye ulifanya si eti ulifanya by mistake, ni kitu yenye ulifanya.
By mistake ulifanya.
Pia kujiamini. Unajua kwa academy yenye nilikuwa kwa kocha Rafa alikuwa akinichezesha namba 10. So ndio maana namhesabingi kama yeye ndio best kocha kwangu, kwa sababu kitu cha kwanza alini build ni confidence. Kwa confidence, yeah.
Uko na confidence.
So hata nikiwa na wasee watatu naweza feel too free, nikae tu na ball hapo. Unajua yeah, na nitoke nayo kabisa, kwa sababu football ukiwa na pressure, the most tuseme mimi nikizuia ball na pressure, so opponent atakuja haraka sana.
Na utoke nayo.
But nikichill, nitulie, hai, opponent si mjinga akuje hivyo.
Atajua tu hapa huyu jamaa amejipanga.
Ehe, so ni must asimame kiasi, but akikuja ujinga na mimi nimetulia,
Angalia hapo sasa ndo kina Muramba.
hapo sasa maybe yeye anaweza kuwa fame pia. Yeah.
Atakuwa famous. Wewe unajua ndio maana nakwambia aje, wewe sasa umekuwa mtu ambaye umekuwa tishio sana kwa maplayer wenzako mpaka na timu zingine. Unajua tu tunacheza na timu hii na jamaa ako ndani. Wanakuwa like, "Hey, huyu jamaa mshike poa, huyu jamaa usikuwa unamwendea kizembe." Sasa hata kuna player atataka kuaibishwa kwa uwanja. Hata kama ni
Kuaibishwa ni
ile yenye anakuja ufala, sio anajua kikuja kwako, sio utamwaibisha. Sasa atakuwa kama kwa kuaibika.
yeah.
Huko unachukua sifa zako zote za ushindi. Ndio kitu utamfanyia pale.
So unajua kuna hii kitu ingine inakuwa anapata kwa field, mtu anakutishia kwamba kuvunja. So kama wewe defense, yeah.
Pata tu uoga.
Mtu kama ni defense ananiambia kuwa siku nikipatana wewe nitakuvunja. Kwanza wewe unajua tu hawezi. Kwa sababu gani?
Hawezi.
Mind yake yeye ameweka ni kuniumiza. So mimi nacheza ball. Na vile utakuja tuseme ati nifanye style nilale chini. Wewe ukuje, ujue mimi nakucheki. Nikilala chini mimi nakucheki. Najua watu wangapi utafika ufike kwenye mimi niko.
Niko.
Na ukifika najua naweza nikanyaga. So nakuwa niko care sana. Kwanza kitu cha kwanza nakuwa niko care nisipate injury. So nakuangalia. So uchunge, ukisema kuwa utakuja uniumize, uchunge my friend. Plani zako ziende tofauti na ya kwangu iende kabisa vile mimi nataka.
Hapo ndio unatoka aibu sasa kwa huyu mwenye atakuwa amekupata vibaya.
Hapo sasa ni wewe trend ama mimi.
Au the trend actually juu siku hizi mambo yako ni ngumu.
So hata pia naye anaweza ka trend, unajua hata kuna huyo msee mwenye hiyo video ilienda ya nikimwonanga huyo msee nikiendanga tao hapo Kakuma town, nikimwonanga tu anakuanga tu anatulia tu anatikisa kichwa tu hivi tu, ukiniangalia anatikisa kichwa, yaani kitu yenye amini anasema kwani mimi nilifuataje huyo msee?
Ile clip bonge la nyau mwana hivyo. Kama anashindwa tu.
So football inakuanga hivyo, ni kuwaia mtu tu na skills zenye wewe ulianza nazo. Yeah.
Sasa what about you wewe mwenyewe kwanza? According wacha vile watu wanasema, sijui wanawajaji aje. Wewe mwenyewe between you and Anthony. Juu pia umeona uchezaji wake.
Yeah.
Pia unajua vile unacheza. Ukiweza ona tukicompare with the best between you and him. Na huenda watu wanasema ati hapana, alisema ati juu hawezi jiangusha, hiyo inawezekana waseme hivyo, lakini the fact is ile kitu tumesema tu. Juu pia umeona game zake pia hata kama unajua hujaijua ukicheza, but kuna zile clip umepatana nazo.
Yeah.
Unajua inakuwa something ukicheza afu uje upate clip yako uje ujiangalie, ndio vile nilifanya hivi, unaona by then nimekuwa mchezaji mkubwa. Wewe mwenyewe unasemaje?
Mimi mwenyewe kwa upande wangu mimi nitakupea tu, kuna maneno nitakupea alafu wewe mwenyewe utachoose, kwa sababu mimi siwezi sema who is the best, na nikisema ni mimi ama yeye hapo nitakuwa nimekosea, kwa sababu nimekuambia tu makocha ndio wanaangalia, lakini kwa upande wangu ni must nijiweke mimi. Kwa upande wangu, yeah, kwa upande wangu mimi lazima nijiweke mimi.
Wewe ni best. Tupe vigezo sasa.
Vigezo sasa, unajua kwa football tukiangalia mimi na Anthony, mimi nimeanza, kitu cha kwanza nimeanza kucheza mbele ya Anthony, so nimeanza kucheza kitambo sana hizi, maybe Anthony ndio inaweza kuwa hii Bantu Global season 3 ndio itakuwa the first time yake, so ni lazima na bado wewe bado angali ni kijana mdogo.
Mbele yake. Ndio yake kucheza.
Mimi unajua miaka yangu na ya kwake iko different, kwa sababu season zenye nimecheza pia ni most
Miaka gani ya kucheza bola
ya kucheza ball. Yeah, mi nimecheza miaka mingi sana kumzidi yeye, so ni lazima yeye damu yake bado ingali inachemka.
chemka. Sasa kuna uzoefu nimecheza for long.
So yeah, pia naweza sema kuwa unajua kila kitu inaenda na season. For now, unajua hata kwa sasa hivi kwa hii kama ukienda ukiuliza mtu Hivi kati ya Masha na Bonge la Nyau anaweza kuambia Bonge la Nyau kwa sasa hivi.
Yeah, in fact wanaweza. Jioni mimi mwenyewe ukiniambia hivi naweza sana. Nikiangalia hivi una wachezaji nasema huyu jamaa naye hapana, huyu jamaa ameweka kwanza mbele.
Yeah, kwa sasa hivi maisha. Unajua kwa sasa hivi tukiangalia sana sana, bado si eti proud.
Sio proud.
Saa hii inaweza kuwa niko miongoni mwa wachezaji bora kwa Kakuma.
Not tunaweza kuko miongoni.
Na kwa wale watu wenye wamefanya tuseme Bantu Blue Boy saa hii watu inajulikana, yani watu wanataka kuwatch Bantu Blue Boy iko aje, hata hii Bazika League wanataka kuwatch.
Imejulikana, imeenda mbali. Watch.
Niko miongoni mwa watu wenye wanapush hiyo kitu kwa sasa hivi. Sijasema season zimepita, nasema kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Yeah. Kwa sababu hata Bantu Blue Boy ikichezekana hivi wanajiuliza, je, Bonge atacheza?
Atacheza.
So mafans wanakuja kuwa wengi. Mtu anakuambia nilikuanga sijawahi kuanza kuwatch game, but tokea nione kitu ile kitu ya Bonge, ai, mimi nakuanga ni fans tu wa ball.
Yeah, fans wake. Na mpaka mtu anatamani hata kuangalia hizo maligi.
So yeah. So for now, Okopa msee, Okopa, so unajua Okopa uwekwe kwa zile skills za Afrika, skills yako iko hapo ndani.
By the way, ngumu sana.
Ni ngumu sana. Najua naelewa, ni ngumu, ni ngumu, ngumu sana. Nimeanza kucheza boli miaka mingi sana.
Lakini kwa
Na maybe sasa hivi watu wenye wananijua wanasema sasa hivi sichezi boli.
Wanafanya wasome.
Sasa hivi nimeisha. Lakini kitambo ndio wanasema kuwa nilikuwa nacheza boli sana. Lakini ile ya kitambo yenye nilikuwa nacheza, hata mimi najua kitambo nilikuwa nacheza boli sana. But sasa hivi si sana vile za kitambo.
Na kitambo.
Lakini sasa matunda inakuja ni ile ya kitambo nilikuwa nacheza sana haikuleta matunda kama hivi.
Hii kwa maboresho mengine wazima.
Ya, iko na maboresho pia. Kuna zile njia unapata zenye hata wewe mwenyewe huwezi tarajia. Unaona?
Yeah, in fact.
So kuna njia zile zinakuja zina, so kusema ati we the best, I don't care kuhusu hiyo, vile wewe utachukulia ndio hivyo. So kuna comment zingine na take ati Bonge la Nyau is a comedian.
Kutokana na uchezaji au
Sio footballer ya, sio footballer.
Lakini according to me, nikijaribu kufikiria, unajua kwanza first of all mpira pia inataka ubunifu.
Yeah.
Ubunifu. Unajua kitambo juu watu ukicheza, okay, unacheza juu yako, juu ya team na pia juu ya mafans unacheza mahali. Okay, because of what? Hata hao player wakubwa kina Yamal, kina Neymar, kina Messi, kwani walikuja kuwa famous because of what?
Good.
Pia wako na zile vitu wao wanafanya vitu kama na hizi. Msee kuna uwezo kupiga chenga watu watano tena wapeleke mbele, inafaa ike bao, anasema kuleta bao, ngoja tu arudi na naeka bao.
Yeah.
Unaona mchezo na kitu kama hicho kafanya mpaka kwa famous. So therefore sema mtu anafanya jokes.
So unakuja unapata kama mtu kama Iniesta. Iniesta alikuwa medi ingine dangerous sana.
Danger kabisa.
Dangerous sana, lakini ukikuja ukiuliza ati the greatest footballer of all the time, watakuletea ni Messi. Na hata Iniesta hayuko, hata top 5 Messi hayuko.
Umewahi kitu
Unaona? So football pia inahitaji, ni kama tu ni mboga. Unaona, mboga ukipika hivyo lazima uweke tomate, nini, vitu kama hizo ya ili iboreshwe na ikuwe tamu zaidi, lazima iwekwe hizo vitu sasa, vitunguu nini, vitu kama hizo, ili ukule ufeel kuwa nakula kitu.
Lazima tu ikiweka tu itakuwa tu chenyeji. Ja. Lakini uchezaji wako uko sawa kutokana na vile unacheza. Unajua uchezaji ni ubunifu. Sasa kuna venye utacheza tu expect utabamba mafans aje. Lazima pia watazamaji ucheze ukiwafurahisha. That's why nimekuambia kutoka kazini umekuwa favorite footballer even mpaka kwa mafans. Ndio kuna hizo vitu unafanya hizo creativity zako na in fact unafanya hizo vitu zako, hakuna kitu mai post ati because of the team, hata ukafanya hivi ikaleta hasara. Umeona? Uone ingeweza leta hasara kwa hali ndio watu wangejaji, oh jamaa amefanya hivi kwa natija why? So umeona hapo. So hapo like umejitekea mpaka mafans wote, like naweza sema kambi mzima. Hata kama iko na watu wengi, lakini basi sasa hivi uko na bahati mafans wako wale ni wako ama jamani wako. Juu ya nini? Juu unacheza yenyewe inawafurahisha kwa mpira. As long as tumesema kuwa first of all unachezanga juu ya kuwin, after kuwin unababa mafans. Siko tu sawa.
Yeah, pia unajua kucheza kwangu sasa hivi siwezi nikafurahisha kila mtu.
Na si lazima, na hii dunia huwezi uweza kufurahisha kila mtu.
Ndio unajua ni kitu yenye haiwezi wezekana.
I think.
So tukikuja example hapa Kakuma, unajua mtu kama Masfin ni mtu mwenye anasaidia watu.
Pia
Lakini pia unajua kuwa kuna maadui.
Ah, sasa lazima hiyo huwezi kosa.
So ni lazima, so kwa football yangu ni lazima nitacheza, na kuna vile nitacheza part of enjoyment nikiona nimesha achieve kitu fulani. So tukisema ati tuseme semi final hii ya wazee, so nilifunga bao, nikatoa assist na mtu akaimake ikakuwa 3.
Huwa three.
So kufanya vitunguu, tomate, nini, karoti niweke, unastukia mtu mwingine anakuambia kuwa anacheza utoto.
Za utoto.
Hiyo mimi hata hainani, kwa sababu ni kitu tu ya kawaida.
No, hiyo unachukulia aje ukisikia sikiza mapitu?
Mafansi binadamu lazima wataongea, kwa sababu unajua kitu moja, kama saa hii narudilia tena kusema si tuko proud na si chocha, kama saa hii dunia mzima ina watch Bonge.
Ongea.
Unajua hadi mimi nilikuwa nastuka nikisema kuwa maybe hii kitu iko tu hapa Kakuma. Hapana,
No, si mimi mwenyewe nilipata clip yako nikiwa ndani.
hapana.
I was like, aje huyu jamaa anafanya vitu kama hizi kwa uwanja, kwa game.
Juu ehe. Juu sasa hata mimi mwenyewe after hapo ilipita kama kitu kama 2 weeks, nilitoka hapa nikafika Eldoret. Kufika Eldoret napatana na wasee, asema ule jamaa TikToker ndio huyu.
Ndio huyu. Sasa pale ulikuwa like, wapi?
Najiuliza huyu jamaa alinionea wapi? Bro, umetoa dai kwa nini? Nikasema dai si unajua si must nikuwe nayo.
Sasa wamezoea pia ukiwa na dai.
Yeah. So si must nikuwe na dai ati utanipata na dai. So hadi masimu zingine napokea, kuna hadi watu wenye nilikuwa siongee na wao walitoka hapa Kakuma since 2018 wakaenda majuu. But after hapo walianza kunipigia masimu, Bonge, huyu ni wewe ndio ulifanya hivi? Je, huyu ni wewe? Nasema ya. Nikasema kweli hii kitu imetembea dunia mzima. Na si eti ni Kakuma, dunia mzima.
So wewe sasa umekuwa player ambao wanacoach dunia nzima.
Yeah. Kuna vitu zenye yani ile kitu ni must. Ni must.
Kwanza pale TikTok zina trend mbaya sana.
Unajua sasa hivi ule mwenye ile account mwenye amepost, followers wenye alipata after ile kitu ni followers wengi sana. Ni followers wengi sana. Na hadi watu wakaanza kuwatch, kutafuta vitu za huyu jamaa anapost nini, ni kwa sababu yangu. Kwa sababu tukisema sasa hivi, si unaona Kakuma sasa hivi hii nitapeleka message kwa wachezaji wote wa Kakuma. Kwa sasa hivi macoach, nikikuanga nje ya game, mtu akifanya vitu zake zikikataa, anakuambia kuwa Bonge la Nyau umeharibu wachezaji wangu. Sasa hadi mimi najiuliza, huyo msee mimi nimemharibu aje?
Unaharibu aje? Aje.
Unaona? So kitu unajua wewe fanya na ujiamini, ufanye ile kitu kwa wakati wake, usifanye ile kitu yenye utaharibu alafu watu waanze
Once ukiharibu sana utakuwa sana.
Ya, kuna ile scenario inapata makocha wengi wanalalamika, wanasema oh, kila mchezaji amekuwa mjinga, anaanza kuongelea, anaanza cheza style za Bonge la Nyau kwa practice. Mimi sina style, kila mtu ako na style yake yenye anajiamini.
Hauna style yake.
Mimi style nikipiga na anajiamini nitafanya hivyo. So ikitokea wewe footballer upate chance ya kupiga style yako, piga hiyo style kwa wakati wake.
Wakati wake.
Ya, sio kila wakati hiyo style inahitajika. Kuna ile style inabidi ucheze, kuna ile time inabidi ucheze once. Inabidi tu ucheze once. Lakini ukisema ati kuna ile wakati sasa wewe msee mko 1-0 mmepigwa, alafu wewe sasa ndio umepatikana hapa, defender kwa hapa, teammate wako wako pale, unamnyima juu unataka kufanya vitu zako hapa, na utablamiwa tu, ni must utablamiwa.
Unataka ufanye nani? Vitu zako.
Ndio hiyo scenario sasa makocha wanakuwa wanaongea ati sasa hii mpira yetu ya Kakuma imeanza kuharibika.
Sasa nataka kufanya kama Bonge la Nyau. Kwani hujafanya kitu bwana hicho?
Yeah. Ukiona kamera sasa hivi watu wanakuwa wanafanya kwa game sasa hivi watu wakienda kuwatch kamera ziko nakuwa hivi.
Ziko kwa mingi sana.
So na kamera ziko nakuwa side moja.
Tutakosaje kwenda kuchukua manio?
So unapata kuna wachezaji wote wanataka waende hiyo side.
Hiyo side. Wanafanya vituko zao huko.
Yeah. Unakuta kuna watu wengine wanaanza sema ati oh, juu kuna kamera ndio watu wanakuja hivi. Believe me, eh? Hata niseme niende hivi, hizi kamera zote zitaenda hivi.
Kwa ajili yako.
Nakwambia tu, hiyo ni kitu yenye iko true.
Mpaka umekuwa sure juu ya hiyo.
Yaani hiyo ni kitu yenye niko sure kabisa, juu wao wana expect anytime, any wakati kuna kitu inaweza fanyika.
Inaweza fanyika. So lazima ukue pale wako rada pia wao.
So lazima wakuwe wako rada.
Wako macho tu. Jamaa ameshika ball zinataniwa on.
Yani ziko standby kabisa.
Unaweza kufanya nini?
So hadi kuna Kuna kitu kingine niliona hapa, nilifikiri watu maybe hawezi record. Ile kitu yenye nimepewa ball, nikaona kama suruali imeshuka, so nikataka nipandishe. Sasa nilipandisha nikikunja hivi, pia naona watu wamerekodi wanasema pia hii ni kitu pia nimefanya.
Wakarekodi. Wakasema na hii ni kitu umefanya.
So ni kitu tu, unajua riziki ya mtu hauwezi ukaifungia.
Huwezi lalia mlango wazi ya
Yeah, hauwezi. So kama ni wakati wa mtu, kila mtu ako na wakati wake.
wakati wake.
So kama ni style wewe fanya, lakini make sure kuna time yenye unapiga hiyo style. Yeah.
Oh, very nice sana. So Bonge la Nyau, asi Bonge la Nyau kama favorite player, umekuwa best and favorite player kwa ma teams pia mafans, na pia kuna wachezaji wenzako wanapitia clip zako na pia wanaona mchezo wako, na also pia kuna wale wanatamani kuwa na talanta kama yako na kuwa na ubunifu na kucheza kama wewe, but wanashindwa, nitafanya aje? Napata wale kuna ule hata ananga courage. So kwa hao watu ambao wako hapo, but mimi siwajui na kina nani hata wajui, but lazima wako, si ndio?
Yeah.
Lazima wako. Ndio maana ikakuja ikasemekana ati uwe Bonge la Nyau marumba kama player wangu juu because of what? Kuna wengine pia wanataka wakuwe kufanya vitu zao kama wewe. So inaonyesha kuwa like they learn from you. They learn from you. So unapata kuna watu kama na hao. Sasa maplayer wenzao kama na hao wale ambao wanataka kuwa na uchezaji bora kama wao, leo hii unaweza waambia nini ama kuwapa ushauri gani? Juu wewe sasa umekuwa, like I can see, umekuwa ndo best player and favorite player for now in Kakuma kwa wakati huu.
Yeah.
So just tell them, waambie kitu kufanya vinafaa kuwa ili wafike level yako, ili wawe wachezaji bora kama wewe, vitu kama hizo, na kuwapa moyo na kuwa encourage katika uchezaji mpira. Yeah.
Kitu cha kwanza, kitu ambacho naweza waambia kwanza, wafanye mazoezi, wapende zoezi.
Wapende tizi.
Alafu wasikuwe nataka ukuja kujaribu kitu kwa game kwa sababu wameona watu, hapana.
Wanaanza ku practice hapo.
Aha. So kitu ni lazima upigie zoezi kwanza. Unajua? Pigia kwanza kitu zoezi, alafu ukiona umeiva, alafu unaipeleka kwa game.
Again.
Situation yenyewe sasa. Kwa sababu ukiniambia mimi hata nikikufungulia simu yangu vitu mingi utaona ni za South Africa. Mimi ni fancy wa hizi vitu, hizi game za street za Afrika ya.
Za street.
Mtu unaona anafanya hivi, anafanya hivi, anatoa nguo, anakalia. Hizo ndio vitu mimi napendanga na niko tu happy kuona hizo vitu.
Hizo vitu.
So nikiwatchingi hizo vitu hata naendanga sometime tizi tu peke yangu.
Unazifanyia zoezi pia.
Ya, nazifanyia zoezi tu peke yangu, nafanya huyu jamaa, huyu msee alikuwa anafanya nini hapa? Unaona? So mimi mwenyewe tu najaribu jaribu. So kwa hao majamaa, kama ukitaka kufanya kitu, jaribu kuangalia unataka kufanya nini, uangalie alafu uipeleke kwa situation yenyewe.
Yeah.
Juu maybe unaweza iangalia tu mara moja alafu ipeleke kwa situation iende kuaibishe, lakini iangalie, angalia alafu angalie tena.
Ikuaibishe, si tukukubalishe.
Ah, hapo itakusaidia. Alafu ukiangalia hivyo, nenda unaitrainia tu, unapiga zoezi tu. Pia ujiamini.
Pia kujiamini.
Unajua unaweza kuwa unajua style lakini hujiamini.
Na hujiamini, yeah.
Yeah.
Hiyo kutokujiamini tena.
Hujiamini. Unajua kuna wasee wenye wako na talent lakini hasa kujiamini.
Na
Wanasema nikizuia hii ball, mtu fulani akikuja anaweza pita na mimi mbaya sana.
Mbaya sana. Ama nivunje mguu hata
Wewe jiamini tu. Wewe assume hata kama hakuna mtu.
Assume tu hakuna mtu.
Assume tu kama hakuna mtu. Unajua kwa hii football kila mtu ako na zake. Defender wako na zao, strikers wako na zao. So kuna tena narudilia, kuna wale madefender wenye wanakujanga tu wanapitia huko. Na kuna wale lakini ukizuia tu ball hata akuwe nani lazima asimame.
Lazima asimame kwanza.
Lazima asimame.
They are getting this clear also.
Yeah. Hapo sasa ndio inabidi sasa ujiamini wewe. Je, utafanya ule msee asimame ama utafanya ule msee akuje? Ni wewe tu. Na wakati akisimama, fanya vitu zako tu. Anaweza kuwa anajiuliza huyu msee anataka kufanya nini? The more unafanya vitu zako, unajua ule msee anapata hasira.
Unapata hasira.
Na akitoka pale kwenye yako akifika hapa atakuja na hasira.
Wewe na hasira.
Ya, na ujue siku zote hasira ni hasara. So akikuja na hasira utampita, ni rahisi sana kumbeat.
Juu atakuja kichwa kichwa.
Atakuja kichwa kichwa, so anakuja yeye ni kukuumiza, target ya kwanza ni kukuumiza. So inabidi wewe sasa umsome huyu msee, inabidi nimfanyie nini? So kwa hiyo ushauri lazima watu wa watch. Ukitaka kufanya hizo vitu, enda kwa vitu za South Africa, angalia, Alafu uende tu unachukua boli peke yako, unafanya fanya vitu zako tu peke yako. Chukua hata one month ukifanya fanya, at least ikikuja hata ikikuja kwa game hayo unaifanya.
Okay, thank you so much. Na pia nafikiria watasikia na watapitia hii and like they'll do their best. So also Bonge la Nyau, juu ya mafans wako also, so unajua kuna mafans wengi, so like kipi cha kuambia mafans wako siku ya leo kwa interview ya New Generation TV?
Nimeshukuru kwa hii wakati yenye nilikuwa na nyinyi hapa. Maybe finali, hii finali ndio itakuwa yangu ya mwisho na ita take long mi kurudi tena hapa Kakuma. So nitawamisi sana, na kwenye nitaenda pia kuna vitu nitakuwa nafanya ili niwafurahishe, japokuwa itakuwa ni ngumu kuniona.
Hawatakuona juu sasa hivi wanafuatilia media
Hamwezi, unajua watu wanapenda live Yeah.
of the live.
So kama itakuwa ngumu kuniwatch live kwa sababu nita take time sana kurudi hapa. That's why nasema hii finali ndio itakuwa game yangu ya mwisho, alafu nitoke kwanza kiasi. So nikirudi tutakuwa pamoja, maybe hata nikikuwa huko huko. So kuna shughuli tunafanya mbili tatu, tutakuwa pamoja. Yeah.
So okay, thank you so much Mr. Bonge la Nyau, player wetu mkubwa sana hapa kambini Kakuma. So sisi kama wana New Generation TV tunasema ni asante sana kwa time yako na tumeshukuru sana for everything. Juu pia sisi tumekuwa ni mashabiki wako na tumekuwa mashabiki ambao tunatizama uchezaji mpira wenu na maridadi na ubunifu ambao mnaofanya ndani ya uwanja. So tumeshukuru sana juu ya time yako ya leo, like you leave your things there na ukaona ni vyema sana ukuje ufanye interview na New Generation TV. That tumesema ni asante, na next time tutakuwa tena pamoja, just feel free, hapa ni kama nyumbani.
Asante.
So okay guys, thank you so much. Nafikiri mlikuwa nasi from mwanzo mpaka mwisho. So ni vyema sana kama uendapo kufuatilia clip hii ama interview hii, ni poa sana ukisubscribe, like, comment na kushare manzee. Unajua kila kitu lazima tusapotiane, hatuwezi tukapelekana chini, which is sisi wote tunataka tufike hapo juu. Thank you so much. Enjoy.